Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Shalom mtu wa Mungu. Salama? Upo vizuri? Samahani, naitwa Upatu, natoka Hekima Promotion. Sijaja peke yangu, nimekuja na bidhaa hapa. Tunaanza hii. Hii ni serum, mafuta yanaitwa Kipweka. Sema Kipweka au sijali usiseme. Hii inaondoa chunusi, harara, vipele, mvuto wa mapenzi, sijui nini na nuksi, inaondoa mpaka utango tango, mambo ya matunda wewe kama uelewi. Labda nimeshakuacha hapo, nashukuru sana. Lakini hii pia inaleta hamu ya kula. Kula vyote, chakula cha kawaida na kula na niliu. Umenipata ndugu yangu? Sijaja hivi hivi, nimekuja na hii hapa. Hii saa. Hii saa sio ya kawaida. Hii inakupa muda, kuna muda inakupa hadi Pacome. Nashukuru sana. Hii kama alarm kuna muda unatumia. Haikuamshi kama kawaida hivi kusiku kupiga kelele, inakuzaba makofi na maolomide sometimes. Nashukuru sana. Nimekuja na bidhaa nyingine. Hii ni pamba, sio pamba ya kawaida. Hii inaitwa chururu. Pamba za kawaida ukiweka masikioni inatoa uchafu wa masikioni tu, lakini hii chururu inatoa uchafu mpaka kwenye ubongo. Kuna uchafu unaozaga usiku. Hii inaondoa. Hii inafika mpaka kwenye alimentary canal, bile duct, esophagus, puru, vyote inatoa uchafu. Lakini jumla hii vyote inauzwa kwa 580,000 madukani kule. Lakini kwa promotion nakufanyia kwa 5,000 vyote vitatu. Shika. Shika. Mwenzako jirani pale mama nani amenunua vinne. Vinne kila hii nne, hii nne, hii nne. Lakini wewe unakuwa kwa 5,000. Shika hii hapa. Nini? Au kama haitoshi.
2 hours later.
Kwa hiyo kwa hata kimoja ulichokipenda mjomba. Haina shida. Hapa na mkeka. Huu mkeka unaweza kutumia kama zulia au kubetia pia unaweza. Yaani zulia hili kiasi kwamba hata ukiwa nyumbani unalimisi kurudi nyumbani. Unapenda kuuzulia nyumbani. Hata mgeni akija nyumbani kwako anasema wewe uzulia uzulia usife. Nashukuru sana.
Aujourd'hui aussi, c'est
Hii dukani wanauza 500,000, lakini mimi nakufanyia bei ya offer promotion nakufanyia 300,000. Chukua hii hapa mjomba.
Uongo.
Inapendeza kabisa ikiwa ndani.
Kama vipi?
Salama.
Kama kawa.
Nipo na jamaa hapa namuelekeza mteja wangu.
Ah.
Mambo ya bidhaa. Mimi natoka Hekima Promotion. Alama za nyakati hizo.
Aujourd'hui aussi c'est un autre.
Mnajuana eh? Ya, tupo pamoja.
Mjomba wangu kiziwi hapa.
Mjomba wako. Kizimkazi?
Asikia ni kiziwi. Vipi kwani umeongea naye muda gani?
Yupo biashara hapo kitu nalichururu hapa sasa unaongea.
Asikii kabisa yani.
Hata asemi hapa afanye hivi.
Ah, basi inatosha.
Mjomba wangu asikii chochote. Pole sana bro, pole.
Sikia mwanangu, chukua mkeka unakufanyia 300,000 tu. Promotion bei.
Mkeka 300,000.
Fidia muda wangu uliopoteza hapa.
Mkeka 300,000.
300,000.
Zimebaki mechi ngapi?
Anko nitakupiga. Nimechoka. Nimechoka.
Sikia nikwambie, siwezi kununua mkeka 300,000 wakati kuna sehemu makapeti mazuri original kabisa, saizi zote 25,000 yapo 35,000. Nini 300,000 hii?
Wewe kama anko yako tu usikie. Mkeka nani carpet 25,000? Tanzania hii.
Tena sio mbali, Mwenge tu hapo.
OG.
OG.
Mbio za Mwenge Uhuru nini?
Mwenge Amal Carpet.
Mali.
Eh.
Karibu sana, karibu sana.
Uliza ulichokuwa unataka kuuliza, uliza.
Asante. Sawa sawa. Eti brother, hii eti 25,000.
Karibu, karibu. Yeah, of course. Quality ya kishua mtu yoyote anaweza aka-afford, hata mtu wa hali ya chini. Karibu sana Ahmad Karibu.
Hii 25,000.
Wewe tu tajiri.
Upo vizuri, sio kama mnauliza sijui 90 mara 200 afu ukipata unapunguziwa bei hadi 25,000.
Hapana, hivyo ni vipimo tu tajiri.
Amali carpet.
Karibu sana.
Asante sana. Kuona haya makanyagio ya miguu ya shilingi ngapi?
7,000, karibu bosi.
Usiniite bosi, muda bado.
Ah, tajiri.
Yaani hapa hata nisipokuwa bosi hapa nanunua si 7,000.
Yeah.
Hiyo uhitaji kuwa bosi hiyo.
Karibu sana.
Amal Carpet.
Amal Carpet. 7,000 25.
Bei ya Kitanzania.
Toto zikija geto hivyo tu.
Quality kali sana hii.
Asante sana. Kompo hapa hapa Mwenge tu au?
Hapana, tupo Aura Mall, Mlimani City, China Plaza Kariakoo na hapa Mwenge. Karibu sana tajiri.
Ndio mmejitandaza hivyo.
Karibu sana kwa kila Mtanzania.
Hatari sana. Sio anko wako yule.
Kasongo yeye. Mobali na nga. Kasongo mbona wewe.
Alisikii.
Songo yeye.
Anko.
Wewe umefikaje fikaje hapa?
Nilisikia mataja ya kapeti.
Kwa kwingine kote hukunisikia ila kwenye amali tu ndio ukasikia. Kwa umefikaje fikaje? Na umetumia usafiri gani?
Nifa ameandika barua omba msamaha.
Nifa tena. Jesus! Waandika barua kuomba msamaha baada ya kuchangia biashara hizi. Ila unapokuwa mfanya biashara bwana, inabidi uwe na uwezo wa kukabiliana na wateja aina zote. Maana wateja wana aina nyingi. Namba moja ni wale ambao wanaanziaga mbali kabla ya kununua chochote. Anafika anakwambia, mvua zimechelewa sana mwezi huu bwana. Inabidi iwe mwezi wa 10 mwanzoni mwanzoni hivi. 11 bado kabisa yani. Hatari sana. Uoga ikichelewa inakuja na mvua ya mawe. Hiyo inapiga kwenye nyumba za washua. Si ndio wana mawe hao? Umenipata nani? Anakwambia hapa anahama, anakwambia hivi unajua nani Stars ilivyofuzu pale mimi nilijua goli litatoka kipindi cha pili. Kwa sababu si 45 za pili, ukichukua za kwanza na za pili 45 ukizidisha 45 mara 45 2025 mwaka wa AFCON. Umechanganyikiwa hata kumkopesha unamkopesha. Namba mbili ni wateja ambao huwaga hawana haraka. Yeye anafika pale anakwambia usijali. Anakuja mwingine anapita, bosi nakusikia, au usijali wewe nani hudumia hudumia pale. Kuwa na amani. Kuwa na amani, kuwa na amani. Atakupiga kizinga kimoja hutoamini. Anayekwambia kuwa na amani, hutoamini. Wateja namba tatu sasa, hawa ni waonjaji. Yeye anaweza kutumia hata nusu saa anaonja, haagizi chochote, unasikia anaenda anafanya hivi. Huu kamsamba au kiela hii. Anapiga. Una kitu. Una kitu. Ndio maonjaji. Oko.
God have mercy upon us.
Baada ya nusu saa unakuta mdomo umejaa michele, hadi anaanza kufanya hivi, anayatoa kwenye fizi kwa kama anatoka anapiga hivi. Wateja namba tatu hao. Namba nne ni wateja wanaotuma watoto. Unakuta katoto kameenda dukani hivi. Baba Esther, mama amesema, kamwambie mwenyewe aje. Baadaye mama anakuja, baba Esther, Junior alifika hapa. Alifika ila sijamuelewa. Si katoto aka ni katundu katundu aka. Eti kanataka kile kama Samata. Sasa baba Esther, kale kampango nini wewe nani? Unataja makamu wa rais wa nini? Wewe toa hela. Namba mwisho sasa hiyo kabisa hiyo ni wale wateja wajuaji. Anakuja kama hivi anakwambia hivi, nani hii gunia ya mchele hii unachukua shilingi ngapi? Unaambiwa 300,000. Hii ukinipa 40,000 afu anaifanya fanya hivi. Ukinipa 40,000 na kuletea hii. Hizi kama mbili. Sinaingia hapo kamsamba mwenyewe naichukua na kuletea. Nani? Baltazari sijui. Sasa ukiona wateja wote hao wanahangaika kwenye duka moja, maana yake hilo duka lina vitu quality, lenye ubora. Na ndio maana hapa Nick Shop tunauza nafaka zenye ubora. Ndugu yangu cheki, kuna mchele. Mchele unapata rejareja, jumla, ukitaka mpaka tani unapata. Tupo hapa Kinondoni B na nani? Magomeni Mapipa pale. Ukitaka mchele, unga, cheki sembe imetulia kabisa, packaging safi kabisa. Nick Shop tupo hapa. Ukitaka nani mafuta ya alizeti, tena haya tunaenda kuchukua kwa kina alizeti kabisa kwenyewe pale. Tunamkutaka ndugu yake nani huyu? Maga. Si magazeti, ali na magazeti babao zeki. Au nimekuacha hapo? Ukitaka mayai unapata hapa Nick Shop. Ukitaka nani? Asali. Tena asali inatoka Tabora. Kuna asali chungu kama hii ya Tabora hii. Ila asali ya Nick tamu. Astaghfirullah, naongea vitu gani hivi? Ni kibinaji bwana, sio nani. Sio unanipata hapo?